Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Na wacha nikwambie mpendwa, Mungu anakupenda. Inamisha uso wako kwa dakika moja. Tumshukuru Bwana wa mbinguni aliyetufanya tuwe hai leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya hema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya uzima tulio nao. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetupenda ndio ukatupa uhai siku ya leo Bwana Yesu. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mkutano huu uliotuandalia siku ya leo Bwana. Maana ninaamini Bwana mkutano huu hautatoka hivi bure, bali utabariki watu wako Bwana Yesu. Neno utakalolinena kupitia kinywa changu Bwana, ninaamini litaingia kwenye mioyo ya watu hao Bwana, na Bwana litapata kuwasaidia katika maisha yao, na hawatatoka hapa jinsi walivyokuja, bali watatoka hapa na waende nyumbani wakiwa wamebarikiwa Bwana Yesu. Bwana, uwanja huu na ukabidhi mikononi mwako, ili Bwana ukapata kuutawala, ukautamalaki Bwana, ukatamalaki na mioyo ya watu wako Bwana, ili wakapata kupokea kutoka kwako Bwana Yesu. Na kama vile unavyosema kwenye neno lako ya kwamba kama vile mvua inavyoinyeshea ardhi, ardhi inachipua mimea Bwana, tunakula tunashiba, ndivyo ilivyo na neno lako, halitatoka kinywani chako bure, likishatoka litakwenda na kutenda kazi. Bwana, watu wako wako tayari ili wapate kusikia neno lako. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Bwana, nawaweka wote mikononi mwako Bwana Yesu, ili Bwana ukaandae mioyo yao, ili Bwana wakapate kupokea kutoka kwako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, ili Bwana Yesu ukae mgeni wetu wa heshima, ili Bwana ukapata kutawala mahali hapa na ukanene Bwana, ukahubiria watu wako Bwana. Na Bwana, ninaamini walio wagonjwa watatoka hapa akiwa amepona, walioshuka mioyo watatoka hapa akiwa na nguvu katika mioyo yao. Bwana Yesu, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, ili Bwana unitumie siku hii ya leo Bwana, nisiende kushoto wala kulia, bali niende sawa sawa na neno lako, ili watu wako wakapate kubarikiwa na maisha ya watu wako ikapate kuinuliwa Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, tuko tayari, fungua masikio ya watu wako ili wakapate kupokea kutoka kwako. Tena Bwana, uwape moyo wa ufahamu ili wapate kuelewa na chochote utakachowafundisha Bwana Yesu, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri Bwana Yesu. Maana ulisema ya kwamba neno lako halitapita, lakini sisi tutapita na tutaondoka duniani, lakini wewe utasimama na maisha yetu. Ukisimama, neno lako litasimama na litasimamisha maisha yetu Bwana Yesu. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana Yesu na vikabidhi mikononi mwako, ili Bwana ukapata kuvitumia, ili Bwana Yesu watu wako wakapata kusikia neno lako. Guza kila chombo ambacho kiko hapa Bwana Yesu, ili watu wakapata kulisikia neno lako na wakapata kukaa maisha ya kukuinua wewe Bwana Yesu. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Leo nataka tujifunze neno moja mpendwa, katika Biblia, maana katika dunia leo kuna mambo mengi yanayosumbua watu wengi katika maisha haya. Na hapa duniani mpendwa, Biblia inasema wanadamu wote watapita, lakini neno la Mungu halitapita. Wacha nikwambie kitu leo. Wewe kuna wakati utafika uondoke duniani, lakini wacha nikwambie mpendwa, neno la Mungu halitapita kamwe, litadumu leo na hata milele. Na ndio maana Mungu anatusihi kwa neema yake, anatuambia ya kwamba lazima tulipokee neno ili maisha yetu ya baadaye ikapata kuwa nzuri. Unajua ni kwa nini mpendwa? Kuna maisha baada ya kifo. Mtu akifa, hiyo sio mwisho wake. Kuna maisha baada ya kifo.
Na kama unaelewa kuna maisha baada ya kifo, wacha nikwambie mpendwa, kuna siku utaondoka duniani. Unatakiwa ujiulize mpendwa, ukitoka hii dunia utakwenda wapi? Jiulize mpendwa, maana maisha sio haya peke yake. Mungu ametuandalia maisha mengine, na ndio maana nimekuletea neno mpendwa, ili ukapate kuelewa ya kwamba unapaswa kujiandaa ukiwa hapa duniani, maana usipojiandaa wakati utakapoondoka utakwenda wapi? Ndio maana Biblia inasema, sikiliza mpendwa, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 27, Biblia inasema hivi: baada ya kifo ni hukumu inayofuata. Baada ya kifo kunayo hukumu. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele ya Bwana na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na kama kunayo hukumu mpendwa, elewa ya kwamba kama kuna hukumu, kuna mahali watu watapelekwa. Ni kama vile unakwendaga mahakamani. Mahakama zetu za dunia, ukisikia leo ndio siku yako ya kukatwa kesi yako, leo ndio hukumu, unajua unaweza ukaachiliwa ama ukasukumwa jela. Kwa hiyo wacha nikuambie mpendwa, Biblia inasema kuna maisha baada ya kifo. Ni wewe ujiandae ili nawe ukapata kujua ya kwamba maisha yako ina mwisho wake. Na kama maisha ina mwisho wake, wacha nikwambie mpendwa, lazima ujue maisha ya baadaye utaishije. Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia imeweka hayo mambo wazi kabisa. Na ndio maana unaona Biblia inasema Yesu akaja duniani, akakuja akathibitisha hayo na akaonyesha ya kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Kwa nini mpendwa? Mwangalie wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alitoa neno lake akafundisha wanafunzi wake, akawategea kwenye kazi yake. Biblia inasema ya kwamba wakati alipowatenga akawafundisha neno lake, alafu kabla hajaondoka duniani aliwaambia wanafunzi wake, enendeni duniani yote mkahubiri Injili, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Alafu Yesu kuna neno alikuwa amewaambia wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba ninakwenda mbinguni, na nikisha kwenda mbinguni naenda kuandaa mahali ambapo ninyi mtakuwepo. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu alisema maneno haya, akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini na mimi pia, maana makao ya Baba yangu ni mengi. Kama yasingelikuwa hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na yakisha kamilika nitarudi mara ya pili, ili nilipo mimi, Yesu akasema, na nyinyi muwepo. Wacha nikwambie mpendwa, kuna mahali Yesu alikwenda kuandaa mbinguni, na hakuna aliye na uwezo wa kuandaa nafasi mbinguni kuliko Yesu. Maana Biblia inasema mahali tutakapokaa tukishatoka kwenye mwili huu, hapa ni mahali pameandaliwa na Bwana Yesu kwa mujibu wa neno katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza. Wacha nikwambie mpendwa, mimi sijui kama unaangalia hayo makao, kama utakwenda kukaa kwenye hayo makao. Na ndio maana unaona kukifika wakati mtu anapokufa, wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema kunayo hukumu, na ukishahukumiwa, wacha nikwambie mpendwa, kama ulikuwa umetubu dhambi zako, Biblia inasema unakwenda mahali pema peponi. Ndio maana unaona wachungaji wengi wakienda kuzika maiti huwa wananena maneno haya, wanasema Mungu laza roho yake mahali pema peponi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kuna maisha baada ya kifo. Kifo sio mwisho wa maisha, hapana. Kuna maisha mengine mpendwa. Ndio maana Biblia inasisitiza na inasema wazi na inasema ya kwamba lazima tujiandae, na kujiandaa kwa ajili ya hayo maisha mengine, tunajiandaa tukiwa hapa duniani. Tunajiandaa tukiwa hapa. Tunajiandaa vipi? Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mzee katika Israel, alikuwa ni mwalimu na alikuwa ni kiongozi, alikuwa anaitwa Nikodemo. Biblia inasema wakati mmoja alikwenda akamsikiliza Yesu. Na wakati alipomsikiliza Yesu, acha nikwambie mpendwa, aliona kwa Yesu kuna kitu. Hapa ndipo akamwendea Yesu usiku. Na wakati alipomwendea Yesu usiku, Biblia inasema alienda kwa Yesu usiku akamuuliza Yesu, ama akamwambia Yesu ya kwamba haya mambo unayofanya hakuna mtu anaweza akafanya kama Mungu hayuko ndani yake. Biblia inasema ya kwamba wakati huo, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamjibu akamwambia, ukitaka kwenda kwenye hayo makao ama kwenda mbinguni, lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo akamwangalia Yesu akamshangaa sana. Akamuuliza Yesu, inawezekanaje mzee kama mimi nirudi ndani ya tumbo la mama yangu nizaliwe mara nyingine tena? Yesu akamjibu akamwambia, kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Sharti uzaliwe mara ya pili. Katika dunia hii, ukitaka kuingia dunia hii unazaliwa na mwanamke. Lakini ukitaka kuingia katika ufalme wa Mungu unazaliwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tofauti mpendwa. Sikiliza. Kuingia katika ufalme wa Mungu lazima uzaliwe katika roho na katika kweli. Lakini dunia hii uliingia katika mwili, katika kuzaliwa na mwanamke, na utatoka hapa duniani kwa njia ya kifo. Lakini ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe kwa roho na kwa kweli ya Mungu. Na ndio maana Nikodemo wakati alipokutana na Yesu alifahamu hayo, maana Yesu alimjulisha kwa wazi bila kumficha kabisa. Na Biblia inasema wakati Nikodemo alipotoka pale, alitoka pale akiwa ameridhika kabisa, na akajua ya kwamba inabidi mwanadamu kama anataka kuishi hayo maisha mengine lazima azaliwe mara ya pili. Mimi sijui mpendwa unafikiria nini kuhusiana na maisha yako. Mimi sijui mpendwa unaishi vipi. Hii maisha ina mwisho wake. Unaweza ukakaa ni kweli kwenye anasa, raha za dunia, kwa kukang'ania kabisa hii maisha sawa, sio vibaya, ni vizuri. Lakini maisha yako ya baadaye utaishije? Maana kuna wakati utakufa, utakwenda wapi? Hii maisha saa hii unaona ni mazuri, unang'ang'ania kweli, una afya nzuri kweli, unaweza ukapiga vita kweli, sawa, haikatai. Lakini kuna siku itakuwa umefariki dunia, roho yako itakwenda wapi? Na Biblia inasema ya kwamba wakati mtu anapofariki dunia, Mungu anaichukua roho, anakwenda Kuihukumu. Je, ukiwekwa kwenye kiti cha hukumu utapita hukumu kweli? Jiulize mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel 33 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: Mungu hafurahii kifo cha mtu mwenye dhambi, bali anataka mtu mwenye dhambi aache dhambi, aghairi, ili apate kumrudia Mungu wa kweli, ili wakati atakapokufa aupate uzima wa milele. Hii dunia ina mwisho wake mpendwa. Unaweza ukakaa hii dunia ukaona kama hakuna wakati itakuwa mwisho, kama wengine vile wamedanganyika wakafikiri ati dunia inaisha wakati mtu anapokufa. Wacha nikwambie, huo ni uongo. Kuna mwisho wa dunia kabisa, na kuna wakati hii dunia haitakuwepo, na pia kuna wakati wewe hautakuwepo. Utakuwa wapi? Jiulize mpendwa. Leo unaweza ukawa mgonjwa mpendwa, haujui siku ya kuondoka ni siku gani, saa ya kuondoka dunia hii hujui ni siku gani. Inaweza ikawa hata ni leo, lakini ukiondoka, wakati utakapoondoka, utakwenda kumjibu Mungu nini? Utakwenda kumwambia Mungu haukusikia? Utakwenda kumwambia Mungu mimi sikuwa kanisani, kwa hiyo sikusikia ya kwamba kuna mwisho na kwa hukumu? Wacha nikwambie mpendwa, kwa Mungu hakupelekwa hadithi. Hizo ni hadithi za Abunwasi. Cha msingi ni wewe umjue Yesu, utubu dhambi zako mpendwa, ili wakati utakapokufa, maana wakati wote unaweza ukaondoka, ili upate kwenda mahali pema peponi. Hiyo ndio njia mpendwa, kuna njia nyingine? Maana hii dunia hakuna mtu anayejua saa wala siku ya kuondoka, lakini Biblia inasema neno moja peke yake: baada ya kifo ni hukumu inayofuata. After death is judgment. Ukienda kuhukumiwa utakuwa wapi mpendwa? Utakwenda kumwambia Mungu, mchungaji wangu hakunihubiria vizuri. Utaenda kumwambia Mungu, I was so busy, sikupata wakati wa kwenda kusikiliza. Kule hakuna hadithi mpendwa. Ndio maana Biblia inasema itakuwa kilio na kusaga meno kwa watu wengi. Kilio mpendwa, watu wataomboleza, maana wakiambiwa hawataki kusikiliza. Ukiambiwa tubu dhambi zako, you don't care, hujali wewe, mradi tu umekula umekunywa, maisha inaenda. Lakini haujui kuna siku utakataa hata hiyo chakula unayopenda sana. Haujui kuna wakati hicho kitanda unachokilalia unafurahia, utaondoka kwenye hicho kitanda, na siku wala saa hauijui. Mungu ndiye anayejua. Na ndio maana nakwambia jipange mapema, maana saa wala siku hauijui. Takwenda kumjibu Mungu nini mpendwa? Jiandae mapema, jielewe mapema, ili ukae salama katika dunia hii. Hii dunia ina mwisho, haitabaki hivi hivi miaka yote. Kuna wakati utafika, wacha nikwambie mpendwa, maisha yako haitakuwa vile ilivyo. Maisha itakuwa imechange. Utaanza kusema nini? Wakati huo ndio utaanza kumwambia Mungu, mbona umenisahau? Lakini wakati ulikuwa mzima, ulikuwa huwezi kumkumbuka Mungu. Wakati ulikuwa na nguvu, unakula na kunywa, unapambania maisha haya, haungeweza kumkumbuka Mungu. Lakini wakati utakuwa umelazwa kitandani, wewe ni mgonjwa, huwezi. Wakati huo ndio utatambua kweli mtu akiwa mzima ni neema kutoka kwa Mungu. Unajua, wakati uko mgonjwa ndio unajua wale wako wazima hawako wagonjwa, ndio unajua hiyo kweli ni baraka kubwa.
Maana wakati utakuwa ukiumwa huku, sema ui, huku unaumwa, ndio unasema Mungu uko wapi? Usingoje mpaka wakati utaumwa ndio umkumbuke Mungu yuko. Mkumbuke hata wakati unapokula vizuri, wakati una afya yako nzuri, wakati una nguvu nzuri vizuri, unafanya kazi. Kumbuka Mungu hata wakati huo, mwambie asante kwa sababu ya uzima. Lakini watu wengi hawajali, wanakumbuka Mungu wakati wako kwenye mashida na matatizo na masumbuko na masumbufu ya dunia hii. Wakati huo ndio wanakumbuka Mungu yuko mbinguni. Ndio anauliza namba ya mchungaji iko wapi, anaangalia mahali alisave namba ya mchungaji wake. Lakini wakati alikuwa mzima na kula na kunywa na kufurahia maisha, hana haja na hiyo namba. Wacha nikwambie mpendwa, kuna mwisho wake. Kuna maisha baada ya kifo. There is life after death. Hii maisha ina mwisho wake. Ukisha kufa unakwenda kuhukumiwa. Hiyo hukumu kweli utapita mpendwa. Na Biblia inasema kila mmoja atabeba mzigo wake wa dhambi. Kila kitu umekifanya hapa duniani, huo ndio mzigo wako utapeleka mbele za Mungu. Kila mtu atabeba mzigo wake wa dhambi. Ndivyo ilivyo. Kuna atambebea mwenzake. Utabeba mzigo wa mke wako? Hapana. Utabeba mzigo wa mtoto wako? Hapana. Kila mtu na mzigo wake, kila mtu na shida yake. Mbinguni hakuna kitu cha familia. Hutasema huyu alikuwa ni mke wangu, muhurumie kidogo. Hamna. Biblia inasema mbinguni tutakaa kama malaika. Hakuna cha mke, hakuna cha mume, kuna cha watoto. Soma ndani ya Biblia mpendwa. Ni wewe ujitetee kivyako ili upate kuingia mahali pema peponi. Kwa hivyo jiandae mpendwa, wacha kuangalia mke, wacha kuangalia mtoto, wacha kuangalia mme, wacha kuangalia nani. Jiangalie kwanza wewe, ujiulize swali moja. Je, mimi leo nikifa nitakwenda wapi? Jiulize mpendwa. Leo ukianguka leo, maana unaweza ukafa leo. Maana huna mapatano na Mungu ati utakufa kesho. Pana, Mungu ndiye anayejua. Na anaweza akakwambia leo ndio siku yako. Utakwenda kumjibu Mungu nini? What will you tell God? Utamwambia sikusikia? Wacha nikwambie mpendwa, jiandae mapema na ujipange mapema, usije ukapangwa. Kikataa kujipanga utapangwa. Na ndio maana nimekuja mpendwa, ili ufahamu hayo na uelewe kila kitu, ili ujipange mapema, ili wakati mzee kifo atakapokuja akupate ukiwa tayari. Maana lazima ujipange mpendwa. Kuna mjadala hapo. Biblia inasema hatujui siku wala saa tutakapoondoka, tujui. Ndio maana Biblia inasema tukae kwa imani na watu watubu dhambi, wapendwa, ili tukae tukiwa safi, ili Mungu akishuka, Yesu akikuja. Maana Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, hata ikanyaga hii dunia. Biblia inasema atasimama pale mawinguni. Akishasimama pale mawinguni, Biblia inasema atatuma malaika kwenye pembe nne za dunia. Na wakati atakapotuma malaika kwenye pembe nne za dunia, Biblia inasema wale waliokufa akiwa ndani ya Kristo watafufuliwa kwanza. Watakusanyika na wale watakaokuwa hai wakati huo wakiwa ndani ya Yesu. Biblia inasema watakusanywa pamoja, watapewa miili mipya, watakwenda kumlaki Bwana wao hewani, sio hapa duniani, huko kwenye hewa. Biblia inasema Yesu atawachukua, atawapeleka kwenye makao ambao alienda kuandaa.
Na hivyo watakaa pamoja na Mungu milele na milele na milele. Baada ya hapo, Biblia inasema hii dunia itawachwa watu ambao ni wenye dhambi, wako hai na wengine wamekufa, wamezikwa. Biblia inasema kutokea hapo dunia itakunjwa kama karatasi, kila kitu kitaangamizwa. Haya manyumba ambayo hamlali mkijenga ili mpate faida, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine. Ile nyumba umejenga kwa taabu, hata ukihubiriwa huwezi kusikia neno kwa sababu ya nyumba unajenga. Biblia inasema itabomolewa, dunia itakunjwa. Hautamwambia Mungu ngoja kidogo, maana nimejenga nyumba yangu juzi. Mungu atakwambia tafuta dunia yako, ende ukajenga nyumba yako. Hii dunia ni ya Mungu, na akitaka kuichukua hakuna mtu anaweza kumwambia usichukue. Huna cha kumjibu Mungu. Hiyo gari umenunua unataka kuitembeza ubebe watu upate faida. Wacha nikwambie, kuna wakati itafika, dunia ikifika mwisho, Mungu atakwambia tafuta dunia yako, peleka gari yako huko, maana dunia ina mwenyewe. Utamjibu Mungu, umwambie ngoja kidogo nitafute abiria nipate pesa. Atakwambia imefika mwisho. Ni wewe ujitetee na maisha yako, wacha vitu vya dunia. Ndio maana Biblia inasema tujiandae na tujipange, tusije tukapangwa, maana siku inakuja na haiko mbali mpendwa, iko karibu kuliko vile unavyofikiria mpendwa. Maana Biblia inasema ahadi ambazo Yesu alitupea ziko ndani ya Biblia, akatuambia siku hizo zikikaribia mtaona hizi dalili, hapa ndipo mtajua kweli niko karibu kurudi mara ya pili. Na hizo dalili ukiangalia ndani ya Biblia nyingi, almost 90% zimetimia, 90% zimetimia, imebakia kidogo sana mwana wa Mungu arudi katika dunia. Utamjibu nini mpendwa? Alisema kutakuwa vita mahali na mahali. Angalia, kila mahali ni vita. Biblia inasema kabla Yesu hajaja, upendo wa wengi utapoa, watu watauana kama wanyama. Angalia jinsi watu wanavyokufa kila siku. Biblia inasema watu hawatapenda kufanya suluhu. Mambo mengi yamezungumzwa ndani ya Biblia na yako wazi. Hayo mambo unayoona mpendwa katika Biblia ambayo Yesu alisema ni dalili za kurudi kwake, asilimia kubwa imetimia. Hapa ndipo tunajua kweli Yesu yuko karibu kurudi. Kwa hivyo jipange mapema, maana dunia inafikia mwisho. Unaweza ukaniambia mhubiri, tangu zamani watu wamekuwa wakihubiri dunia inaisha, kwani itaisha lini? Wacha nikwambie mpendwa, wacha nikwambie kitu leo. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Hata kama ni miaka 100 kutoka leo, wewe unaweza ukafa kesho, mwingine akaingia. Wewe wakati utakapokufa, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Utakwenda unahukumiwa, unawekwa pembeni. Mwingine anakufa, anawekwa pembeni. Mungu ndiye anayejua mahali anapoweka watu. Wacha nikwambie mpendwa, jipange mapema ili wakati utakapoondoka hii dunia upate mahali pazuri pa kukaa, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Maana maisha yako jinsi yalivyo saa hii hayamridhishi Mungu. Wewe unataka kusema maisha yako inampendeza Mungu ile unaishi sasa? Kama haiko na shida sawa na Mungu, lakini kama uko na shida na Mungu mpendwa, jihadhari mpendwa, maana siku usiodhani utaondoka na huwezi kwenda kumpa Mungu hadithi. Mungu anasema afurahii kifo cha mtu mwenye dhambi. Mungu anataka mtu mwenye dhambi atubu ili apate kusamehewa dhambi zake, ili majina yake yakaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna kitabu ambacho Mungu anawaandika watu wake, na huwezi andikwa kwenye kile kitabu kama wewe una dhambi, huwezi andikwa pale. Kinaitwa kitabu cha uzima. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kitabu cha uzima, na hicho kitabu cha uzima, wale wote wanaandikwa hapo ni wale wote wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanaandikwa majina yao hapo. Na Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, atashuka na hicho kitabu akiwa amekishika hivi. Yale majina yote yako hapo, hao ndio watakaoenda mahali pema peponi. Kwa hivyo mpendwa, jipange ili jina lako liandikwe hapo kwenye hicho kitabu, ili na maisha yako yakapata kuwa mazuri. Maana hii dunia ina mwisho wake na dunia haina huruma. Maisha ni mengine mpendwa, mambo ina change kila siku, inabadilika. Angalia yale mageuzi yako katika dunia. Angalia zile vita ambavyo viko kwenye dunia mpendwa ya leo. Angalia vile watu wanauana kila kuchao. Kila kukicha unasikia mume ameua mke, mume ameua watoto, mke ameua watoto. Yaani mauaji kila mahali. Mpenzi ameua mpenzi wake. Mauaji kila mahali mpendwa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, hizi ni dalili moja za kurudi kwa Yesu. 6 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema alituma malaika, alikuwa amepanda farasi mwekundu, akamwambia shuka mpaka duniani, na ukishafika duniani enda uondoe amani katika dunia, ili watu wauane bila huruma. Amani, wacha nikwambie mpendwa, haipo tena. Ile amani inayodumu ni amani ya Yesu iliyo ndani ya mioyo ya watu waliookoka. Lakini amani ya dunia hamna. Watu wanaona suluhisho ni kifo. Wanauana kama wanyama, they don't care. Napata mtu amekata mtu vipande vipande na hajali, maisha yake yako hivyo. Wacha nikwambie mpendwa, jipange usije ukapangwa, na Mungu atakubariki sana mpendwa. Jioni hii njema mpendwa, huenda ikawa hili neno ni lako mpendwa, maana wewe haujajiandaa ukapata kujiandaa mpendwa, ili maisha yako ikapata kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Maana Bwana Yesu anasema ako karibu kurudi na kulichukua kanisa, kuchukua watu wake ambao wameandika kwenye kitabu chake, na hivyo watakaa pamoja naye milele na milele. Lakini wale wengine Biblia inasema wataangamizwa milele na milele. Amina. Kwa hivyo mpendwa, jipange usije ukapangwa. Mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi ukapata kusamehewa dhambi. Maana hakuna mtu atakayeingia kwenye ule mji, kuna mtu atakayeingia mahali pema peponi akiwa na dhambi, na dhambi zinaondolewa ndani ya Yesu peke yake. Maana Yesu ndiye aliyemwaga damu yake pale msalabani. Kuna damu nyingine iliyo na uwezo wa kuosha mwanadamu dhambi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18, Biblia inasema hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, atakuosha utakuwa safi kama vile theluji. Damu iliyo na uwezo wa kuosha mwanadamu dhambi ni damu ya Yesu peke yake iliyomwagika pale msalabani. Kuna damu nyingine inaweza kuosha mwanadamu. Unaweza ukachinja ng'ombe, unaweza ukachinja kondoo, unaweza ukachinja mbuzi, lakini damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe haiwezi kuondoa dhambi ya mwanadamu. Haiwezi. Hata uchinje ng'ombe wangapi, damu yake haiwezi ondoa dhambi ya mwanadamu.
Ile damu iliyo na nguvu ya kuondoa dhambi ni damu ya Yesu peke yake, na ukiikosa hiyo utabaki kuwa na dhambi. Kwa hiyo mpendwa, tafuta Bwana Yesu ili ukapata kuokolewa. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako ulilonena kupitia kinywa changu Bwana. Bwana, ninaamini nimeingia ndani ya mioyo ya watu wako, na Bwana ninaamini watu hao hawatatoka hapa jinsi walivyokuja, bali watatoka hapa wakiwa na kitu cha kuwategemeza katika maisha yao, maana neno lako ni uzima na neno lako lina nguvu na uwezo wa kubadilisha wanadamu wote. Bwana Yesu, Bwana, nakabidhi mikononi mwako wote wanaosikiliza Bwana, ili Bwana ukapata kuwainua kwa neno lako, ili maisha yao yakapata kushamiri vizuri. Bwana Yesu, Bwana nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana Yesu, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika